Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady.
Tajiri.
Tajiri bwana ambaye juzi hapa amempokea Simba.
Kutoka Tanzania.
Bwana, nilipoona bwana Simba kaenda South Africa alafu kafikia kwa Zari nikasema da, yule mwamba tena atakuwa amepewa likizo.
Labda Diamond ana akili sana na Zari mwenyewe anasema kwamba Diamond anamheshimu mwanaume wake aliye naye Zari, yani sasa hivi Diamond anamuogopa Daktari, anamheshimu, sio kumuogopa, anamheshimu. Kwa hiyo ukiona akafanya kile kitu basi ni kwa makubaliano fulani hivi, kwa sababu hata yule Daktari Zari anasema kwamba huwa anakubali kwamba kwa sababu hajaona watoto wake muda mrefu, acha hajawaona watoto wake. Kwa hiyo ni jambo yani yeye mwenyewe Daktari ni muungwana, alafu hana ile roho ya no, yani roho ya kwa nini, yani mbona aje, kwa nini anafikiri kiasi anakuja kwangu? Alafu yeye mwenyewe anajua kwamba mke wangu ni star, alafu ana mchango tofauti tofauti, halafu tena wana kitu ambacho wanakuja kukifanya yeye pamoja na mzazi mwenzie. Kwa hiyo anamruhusu bila wasiwasi kwa asilimia 100. Kwa hiyo Bila kinyongo, kwa sababu ya
Bila kinyongo. Kwa sababu ya reality show ile eti.
Yeah, alafu unakumbuka ule ujumbe wa Zari ile aliyemjibu, alikuwa anamjibu ile shabiki alikuwa Akamwambia kwamba hivi ananiruhusu nifanye kila kitu, niwe free.
Mary yule.
Kwa mnaponiona mimi nimejiachia sehemu fulani na yeye akatulia kwenye kona, msisi labda ni driver au si ni nani, hana mchongo wote. Yule anani, kwa sababu anajua kwamba ana date na star, unajua, na date amenikuta nikiwa na ustar ule ule. Kwa hiyo ustar wangu anausupport kwa nguvu zake zote, ananipa airtime kwamba fanya chochote unachojisikia mpenzi wangu, as long as huvunji sheria, wewe fanya chochote unachokitaka. Kwa hiyo ndo hicho ambacho kinatokea pia kwa amewakuta kina Zari na Diamond wamepaka wana watoto. Kwa hiyo inapotokea mchongo umetokea wa wote wawili na wahusu, hana wasiwasi wala haofi chochote kwamba kinaweza katokea, labda akaja akanicheat vitu kama vile. Ila tu ni akili ya mtu mwenyewe kwamba kama unaamua kumcheat mcheat, lakini amekuamini. Naogopa sana mtu anayekuamini anakuruhusu kufanya chochote, akupa uhuru wa kufanya chochote, kukutana na watu wako, alafu ukaja ukafanya kitu kwa lazima, na mnajikuta mnaungulia hata mko hotelini, mnaungua hoteli inaungua na nyinyi mnakufa, au amfi ili tule funzo, mnababuka vya hatari.
Mbaya sana.
Wasema yani mimi ni mchitigi mume wangu ndio maana nikawa hivi. Mungu aga anafanyaga hivyo. Kwa hiyo mtu akikuheshimu akwambia do anything you want, inabidi umheshimu na wewe kwamba kaniruhusu, kwani kaniambia hivi, lakini nisimsaliti. Inabidi kweli nimheshimu mpenzi wangu.
Kweli. Sasa Zari bwana akaposti hiyo picha yake, alafu anakuja kusema kwamba sorry to disappoint you darling, but access to my energy is privileged. Anasema I'm busy and booked. Huyu hapa anajiita Mila amekuja kusema kwamba komesha wa Mbeya. Anasema kwamba walizani utaposti videos, picha pamoja na vitu vingi ambavyo vinatokea huko USA sasa, kwamba huko South Africa kwa sasa hivi, lakini kitu ambacho umeposti sicho kabisa na matarajio yao.
Watu watamani waone mavideo ya Mondi nini, wote kitu ambacho kinatokea kwa South Africa kwa sasa. Lakini hata kina Lukamba Yeye mwenyewe anataka.
Au yule alikuwa anataka.
Nimeona, nilikuwa naona jana watu wanasema kwa walikuwa wanasema hivi, na maana Lukamba mpaka sisi jamaa tukwedi picha katupostia sisi tuone. Kwa maana yake wana mpaka wanaenda kumwandama Lukamba aposti picha zile ambazo na maana hujamaliza kuedit mpaka sasa hivi hizo picha ukaziposti. Kwa hiyo wanajua kuna kitu ambacho kinaendelea kule sasa hivi South End, Diamond na Zari mambo ni moto. Kwa hiyo watamata picha moja ivuje ili wa break the internet. Break news now, Zari the Boss Lady na Mondi makumbatio ya hatari. Hicho ndicho ninachokitaka. Ndio maana tu hapa anajifanisha kwamba wanadhani ulikuwa na posti vinavyoendelea kwa sasa, kumbe yeye mwenyewe ndio lengo lake. Alipoona tu notification ya Zari kike imeingia akasema tayari. Hakuta ni Zari pekee kachili. Kanyoka.
Kwa sasa kwamba you inspire me. Mungu azidi kukuweka mama la mama. Hao ni mashabiki hao. Ambao wanasema Zari bwana anawa inspire. Anawavutia wafanye vitu wawe kama yeye. Kwa sasa kwamba wapi wewe hamna kazi sasa hivi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba noma sana, kwamba nijibu na mimi basi jamani, leo Zari nijidai.
Ndio ukijidai unafanyeje? Unapata chochote labda hela nini, maisha yanakuwa ni burudani au inakuaje? Watu wanapenda kujidai. Najibu ni jidai.
Sasa kwamba speaker wa bar jibu lako hapa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwani alitaka kuwa kama wewe ulipofikia.
Umemkomesha sana Zari Boss Lady. Sasa kwamba vitoto vya Mange Kimambi vinakwasha koo. Anasema mwambie atulize, asimfananishe Tiffah pamoja na ule upuzi wake. Huyu mwingine anasema kwamba you will kill me my queen.
Tayari.
Anasema kwamba boss lady ever busy. Huyu mwingine anasema kwamba Simba ako kwa shida.
Ako kwa shida.
Simba anasema shida gani?
Ako kwa shida gani tena?
Kwa sababu kwamba wewe ndo kiboko ya Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba mai wangu nakupenda mno. Kwa sababu kwamba boss lady kama boss lady. Unasema kwamba wacha nijaribu kuja na petroli kukusalimia Mama T.
Akuja na petroli. Leo petroli imetrend sana.
Acha.
Kuta sasa hivi kitu ambacho kina trend sasa hivi Tanzania ni vitu vya ajabu ajabu, petroli nini nini, utani utani tu sasa hivi ni fire extinguisher ile na petroli. Mtu analala siku hizi na petroli, analala na ile fire. Yaani unaona watu siku hizi jokes zimekuwa nyingi sana. Lakini usishangae serikali ikatoa tamko. Watu wanaanza kutania vitu vya ajabu ajabu. Kuti ile ni tukio la kiserikali alafu mtu anaanza kutania tania tu mtandaoni. Naomba kuanzia leo viishe. Mbona vitapotea.
Tukio la kiserikali lile kuchoma moto.
La nani tukio kubwa kabisa ambalo serikali mpaka iliingilia kati.
La nini?
La kuchoma moto yule nani? Yule nani alikuwa anaitwa?
Gift.
Alikuwa sio anaitwa nani?
Sio Gift, na yule ali nani?
Zungu, Zungu.
Zungu
Ilikuwa tukio kabisa kubwa hadi serikali.
Serikali iliingilia.
Serikali kwa hiyo itaacha kweli kuingilia? Sio walikamata wale wote yule mhusika nini.
Walisema nini?
Sio kwamba hajazuia, lakini unaweza kuogopa. Unaweza kuogopa kwamba aliongelea kuhusiana na utani utani unaendelea mtandaoni. Hawajaongelea bado.
Mimi nasema kwamba waliingilia wapi serikali? Kumbe kukamatwa yule.
Kukamatwa yeye.
Maana hapo tayari mkono wa sheria.
Upo, lakini watu bado wanaendelea jokes zile petroli hizi ni.
Jana nimeona kuna mama fulani hivi anatembea na kidumu cha petroli akampiga picha.
Na kuna mwingine pia nimeona Insta ameweka kidumu cha, anasema jamani, haya mambo haya jamani.
Amelala. Alafu kuna mwingine mwanaume yeye amelala na fire extinguisher.
Watu wako sasa hivi wanajihami na maisha. Maisha yanaendelea. Na Kitale pia niliona wala utani kama yote.
Ila hii dunia bana, yani kitu ambacho kimeua kabisa mtu ila watu.
Alafu utani unakuwa. Kwa sasa hivi yani Tanzania ni nchi ambayo tunaweza
Ukitafuta tu kitu cha kijingajinga ndio kinacho trend.
ndio Tanzania. Kwa Tanzania kuna vitu vyote vya ajabu ajabu vyote. Yaani kiweza kutoka hata Marekani kule kikamishwa kwa Tanzania ikawa ni jokes. Watu wakawa na fun, kitu cha kuchekesha, vitu kama hivyo. Maisha ndio hivyo, lakini tuna enjoy, tunapita sababu tunasukuma siku na maisha ndio haya haya tunaishi
Kweli. Tanzania inaweza ikaingia katika kinyang'anyiro cha watu wenye furaha duniani. Wanachekacheka vitu fani yani muda wote.
Hamna, ndio sisi hiyo aga inaotokaga orodha, lakini sisi waga tupo si wapi, si tuko kwenye nafasi ya ngapi?
Nchi za huzuni.
Sisi kwenye top 10 za watu ambao hatuna furaha. Lakini sisi tunacheka, sisi tunaona kama mna furaha, kumbe mna msongo wa mawazo kwa ndani. Kila mtu anacheka hapa, kumbe kichwani anawaza vitu vingi sana, unajua vile.
Kweli. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.